Ya hili tulilitarajia na tulilizungumza mapema kwamba tunakwenda Babati Tanzanite kwa raha Stadium kupata alama tatu. Mbali na changamoto tulizozipitia, kumbuka tulipata ajali, wachezaji wetu kadhaa kwa wameumia, na umeona tuna wachezaji takriban watano wale wa kikosi cha kwanza hawapo hapa, kina Saidi Hasani Dilunga, kina Ndemla hawapo hapa, kina Ilamfya kwa muda mrefu, lakini umeona mpira ulivyochezwa. Lengo letu JKT Tanzania ni kuonesha ubora tulionao katika kucheza mpira. Nakumbuka kwamba ni timu pekee ambayo ina wachezaji wa Tanzania, benchi la ufundi wa Tanzania, viongozi wote wa Tanzania, isipokuwa tu mashabiki tunao mpaka kule Madrid. Wapo mashabiki wa JKT Tanzania na wanaifuatilia JKT Tanzania. Tumesema kichapo cha kizalendo kwa sasa hakiepukiki. Tunapanda ngazi kwa ngazi. Lengo letu kama sio ubingwa, basi zile nafasi nne zenye uwakilishi. Fuatilia msimamo ukoje, fuatilia kasi tulionayo JKT Tanzania kwa sasa, fuatilia ubora wa mtu mmoja mmoja, fuatilia ubora wa kikosi kizima. Sisi tunawatangazia hali ya hatari. Yeyote ambaye ratiba yake inaonesha kwamba anakwenda kukutana na JKT Tanzania, popote alipo, awe nyumbani kwake, awe pale uwanja wenye sifa zote, uwanja maridhawa, uwanja bora, uwanja wenye kukubalika kwa viwango kwa Tanzania sasa hivi, Meja Jenerali Isamuhyo ni moja ya kiwanja ambacho hakina upinzani na viwanja unavyovifahamu. Aje pale Meja Jenerali Isamuhyo, lazima atachapwa kizalendo. Wapenzi, wadau na mashabiki wetu waendelee kutusapoti, waendelee kutuunga mkono. Sisi kwa sasa tunasema sijui niwaeleze nini kwamba Double K kwa sasa, Double K kwa sasa, kichapo cha kizalendo hakiepukiki. Kila ajaye atachapwa kizalendo na wazalendo JKT Tanzania.
Kwa nini Double K? Hii kauli imekuwa ukiitumia sana. Kwa nini Double K? Kwa nini uzalendo?
Double K ni ufupisho wa neno kichapo cha kizalendo. Sisi ni wazalendo. Ukitaka kutufuatilia ujue kwanza sifa za wazalendo ni watu wanaopambania taifa lao. Sasa ukitazama timu nyingi zimelundika wachezaji mapro kutoka mataifa mbalimbali, kiasi kwamba kama tukiwatumia wachezaji wote kutoka nje, timu yetu ya taifa itakuwa dhaifu kwa sababu wachezaji wetu hawachezi. Sasa sisi tuna uzalendo na taifa letu, ndio sababu unaona tuna wachezaji wote wa Tanzania na wanacheza kwa ubora wa hali ya juu kwa maana ya kulipigania taifa. Kwa hiyo JKT Tanzania ni kama timu fulani hivi ya taifa la Tanzania. Ndicho hicho tunachokijenga kwa sasa. Kwa hiyo Double K, kichapo cha kizalendo, ni wazalendo wanachapa kizalendo.